Wapendane. Unajua Mungu aweza kukwambia nimeweka kustarehe na kupumzika, alafu hao wasione. Maana hata ile hewa imejaa love. Sio? Nyinyi hewa yenu kwenye chumba imejaa nini? Angalia mnapofungaga mlango, wewe uliolewa wewe. Mnapojifungia wawili imejaa nini hewa ile mnayovuta? Alafu mpaka kitanda kinasema, kinamwambia kabisa, jamani, tumechoka kuwasikia, mito inaongea. Hapa sio mahakamani. Mito mingine mwanamke amelala namna hii, machozi yanatiririka. Mtu ungekuwa una mdomo ungekwambia umetuchosha, nyamaza, na kukuangalia na machozi. Kule Edeni kule haipo mama, haipo. Mpaka ujue namna ya kuileta. Alafu yenyewe Edeni inajiseti. Amina. Uliza, kwani hapo kabla walikuwa wamevaa nguo eti? Si walikuwa uchi wanahanyahanya hivyo hivyo. Aha. Lakini Mungu akafungua nini? Na niliwauliza alifungua macho gani? Na mwanzoni walikuwa wanatumia macho yao. Ndipo utajua katika Efeso 1 ule mlango wa kwanza, ukienda kasome utakutana na mstari kama sio 17. Anasema hivi, macho ya mioyo yenu na yatiwe nuru ili mpate kuona kama Mungu anavyotaka muone. Maana yake macho ya rohoni ndio yalikuwa yanaona. Macho ya mwili yalikuwepo tu kuona mwanga na nini, lakini maana yake kila kitu alichokuwa anakiona Adamu na Hawa wanakitafsiri kiroho. Mnanisikia vizuri? Ile kutafsiri kiroho Mungu akaiondoa. Tukawa tunaona macho kwa tafsiri ya mwili. Ndio maana na leo ukiolewa, niliwaambia jana, Adamu alipoletewa mke wake alianza kwanza akacheza ngoma zote kwa kabila yake, sio alikuwa kabila gani. Mungu akamuuliza Adamu, mbona umefurahi kupitiliza? Akasema nishaona ulichokileta, huyu sio mnyama huyu. Hey! Akamwambia Mungu, nikwambia huyu ni nani? Wakati unajua Mungu wakati anawaumba alishasema, si ndio? Kwamba naomba mwanamke na mwanaume. Adamu hajamsikia Mungu, hajamsikia, maana alikuwa hajaumbwa. Lakini